Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari the Boss Lady, na hapa naona bado anazidi kumshambulia bwana Wema Isaac Sepetu.
Sepetu.
Baada ya Wema kuonekana bado anampenda sana Diamond na anapenda kusikia vitu vingi sana kutoka kwa Diamond kuhusiana na yeye.
Anajiuliza kutoka kwa Diamond. Kweli. Kwa maana yake bado anajiweka karibu. Na kwa sababu unajua mtu akiuliza kwamba hivi Diamond waga ananiongeaje? Yaani au mfano wewe mpenzi wako, yaani hata wewe mpenzi wako shacha naye hivi hivi nyumbani waga anawambiagaje ni kuhusu mimi?
Anataka umbea.
Niambie basi, ananiongeaga mabaya au mazuri. Kwa hiyo maana yake anakuwa anaonyesha kama bado anampenda ya.
Anampenda. Sasa hapa naona Team Zari bwana, tumetoka kukuletea hapo ujumbe ambao aliweza kuandika kwamba Zari the Boss, nani Wema Isaac Sepetu amemuuliza Zuchu kwamba bwana Diamond bado ananiongelea vipi huko nyumbani, ananizungumzia kwa mabaya au mazuri, na Zuchu akamwambia kwamba bwana Diamond aga anaongelea anakuzungumzia vizuri sana na waga anakaa anatuhadisia kuhusiana na mahusiano yenu, drama zilivyokuwa, na kweli aga ina sound kama movie, kama movie, au sio?
Wema. Okay. Yeah. Kama movie fulani hivi. Yeah.
So hapa naona sasa wakaja wakamchamba kweli kweli. Nadhani hatuna haja ya kukusomea huko kwa sababu tumeshakuletea kwenye posti iliyopita.
Kweli.
Sasa wakaja hapa wakaandika kwamba jamani, kwa nini hivi vyote vinaanza tena kuibuka?
Na wakati kwa imeshaisha.
Kwa nini drama kama hizi zimeanza tena kuibuka? Na hii hapa hivi imeanza pale tu ambapo co-parenting pamoja na vitu vingine ambavyo vinaonekana kutoka kwa Zari pamoja na Diamond kwenda sawa.
Okay.
Kwamba eti huyu anamaanisha kwamba hivi vitu vyote vimeanza kuibuka baada ya kuonekana Zari na Diamond
Vimetokea, mambo yameisha, wako fresh sasa hivi.
mambo yapo sawa bwana.
Okay.
Wanasema kwamba kwa nini jamani hawataki kumove on, kila mmoja ashike lake, kwa nini kila siku anamng'ang'ania Diamond?
Okay.
Mwingine anasema kwamba Tiffah will get married and Wema will still be waiting for Diamond.
Ah.
Jamani, Tiffah will get married and Wema will still be waiting for Diamond.
Mbona
Anasema what if her babies are not destined to be from Diamond? Why is she blocking other men from her life? Is Diamond the only man in Tanzania? Kwa Tiffah tolewa.
kwamba Tiffah atolewa atamwacha Wema bado akiwa anamtaka, anamsubiri Diamond aje amuoe. Wanasema kwamba ni kwa nini Wema ameachana na wanaume wengi sana lakini mpaka sasa hivi bado anamwongelea Diamond, ni kwa nini? Kwa wanataka kujibiwa
Ninasema kwamba kizuri Zari ashajua. Anasema kwamba kashawajua hao mademu. Kitu anataka ni kufanya Zari asiongee na Baba Tiffah. But this time wameingia cha kike tena. Zari nao anajua au mademu wangekuwa wa maana kwa Baba T angekuwa nao kwa miaka 3 iliyopita, but hakuchukua hata umoja. So watulie tu. Ana maana gani huyu?
Kwamba sasa hivi Zari amesha
Kwamba Zari kashajua hao mademu wangekuwa wa maana kwa Baba T angekuwa nao kwa miaka 3.
toka Zari ameondoka hata mmoja.
But hawakuchukua hata mmoja.
Okay, yaani Diamond hakuchukua hata mmoja ya
Kuwa hata mmoja. Okay. Mwingine anasema kwamba hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Diamond yupo kwenye maisha ya hawa wanawake wawili. Anasema kwamba Hamisa pamoja na Nyumbu. Tafuteni nafasi zingine, achaneni na Diamond.
Diamond wamwache.
Kwamba Hamisa pamoja na Nyumbu.
Na Nyumbu ambaye si Twiga. Yesha kashakata hilo jina anajiita Twiga.
Kwa sababu kwamba mbona huwa mnateseka sana? Una shida gani kwa, anasema kwamba una shida gani we mama? Kama ni mahusiano, hata Zari alishakuwa na mahusiano na King Bae. Mbona hukuwa na akili za hivi? Lakini kwa sasa unavyofanya ni kama unaona hii dunia inazungukia kichwani kwako. Kuwa makini sana na maisha ya akili yako. Maisha ni kwenda mbele na kurudi nyuma. Ndio maana mlienda kwa King Bae na tukashangilia wote kwa pamoja, na sasa hivi mmerudi tena. Pia tunashangilia haya mambo, kwamba pia tunashangilia haya mambo, mtakuja kutiana aibu bure, maana hamjui akili za wanaume. Ikitokea furahieni, ila mstoe kwamba mstoe maneno kwamba msitoe mineno mingi ya akiba.
Neno ya Okay.
Anasema kwamba hujui kesho yako bwana itakuwaje. Anasema kwamba tuishi humu, ila hizi habari za kushangilia mambo na utimu wenu mnawapa shida sana mabosi zenu. Anasema kwamba kutaka kuapprove kile mnachokiandika humu Insta. Kumbukeni kuna maisha nje ya Insta.
Okay.
Japokuwa ameandika ovyo ovyo, lakini anajaribu kutoa tu ushauri kwa watu kwamba jaribuni kuwa na maneno ya akiba.
Ya, anatoa ushauri ya kwa watu wa Insta. Inaonekana hana upande yeye.
Inaonekana hana upande.
Ya.
Unasema kwamba migazeti yote hii ya nini? Mitandao ipo kwa ajili ya kusogeza masaa na siku ziende. Usichukulie kila kitu serious, utapata ugonjwa wa moyo, utatia familia yako shida.
Kwamba kuandika la nini wakati mitandao ipo kwa ajili ya kusukuma siku ziende burudani.
Migazeti yote hiyo ya nini? Sasa kwamba tunaenda na upepo na tunafurahia huo wakati. Tungoje nini? Eti future. Live now, the future will take care of itself. Unahangaikia nini?
Tuache.
Tuache, tuangalie mambo ya future.
Da.
Kwa sababu kwamba East Africa make it seem like Diamond is the only man in your region.
Hatari sana.
Anasema kwamba kati ya wanawake wote hakuna aliyekutwa bikra kwa Diamond Platnumz, na wala hakuna aliyekutwa hayupo kwenye mahusiano, na hilo litaendelea milele, maana ndo walipoanzia huko. Kikubwa ni kufarijiana, kwamba kikubwa ni kufurahia tu maisha ambayo Mama T anapata kwamba anayapata na furaha zake, ila sio kukaa na kujimaliza kwa maneno. Napenda wote waishi maisha ya furaha na wapate zile furaha zao, ila sio kwa kuishi kwa kejeli za kidunia. Ikumbukwe wanaume hawanaga utegemezi, huwezi jua yaliyomo moyoni mwao na akili zao huwa zinabadilika kila baada ya sekunde. Tuishie kufurahia tu ila maisha endelee kati yao. Anasema kwamba ila maisha endelee kati yao, ila tusifikie hadi kukufuru na kujimaliza kwa mwanaume aliyewahi kuwatenda wanawake zaidi ya 20. Tuishi naye sana kwa akili. Ikitokea kwamba kama tupo naye akitoka, kwamba tuishi naye kwa akili kama tupo naye, ili akitoka sijui asemaje, kwamba usikose la kuongea, tupunguze majigambo na maisha.
Akitoka ili usikose la kuongea. Okay.
Okay.
Anashauri yeye kwamba usimwamini mwanaume.
Ni mtu tu anashauri huyo, lakini kitu kikubwa ambacho hata mimi nimemuelewa hapo, usiamini mwanaume.
Okay. Ya, akasema hivyo yeye.
Kuna sasa kwamba yani mtu asifurahie mapenzi yake eti anamrusha roho Diamond, alafu nimecheka eti Zari alivyomposti King Bae, Diamond akaona wivu akaenda kuongea kwa interview. Wakati Diamond siku ile alisema Zari hata posti ananyanduana, lakini akili yake yote ipo kwa Diamond, na nina imani mpaka muda huu Zari bado anajipa moyo atarudiana na Diamond, ila Diamond naye ni mshenzi kweli kweli. Anasema kwamba kazi kumpelemba tu na maneno ya uongo na kweli ili kwamba awaumize roho akina Tanasha. Alafu nahisi Diamond bado anampenda sana Tanasha, ni vile tu wanavimbiana.
Da, kila mtu anacheza na engo yake ya.
Huyo atakuwa Tanasha, yaani kila mmoja yuko na engo yake hapa.
Anatetea wa kwake. Ni hatari sana.
Kwa sababu kwamba hebu acha wewe aki Mama T, enjoy maisha. Wanasema kwamba unataka baba yao agombane na Zari. Haiwezekani, mshindo na mlegee kwa jina la Yesu.
Ni hatari sana.
Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.